Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Septemba 11, 2021 kilifunguliwa kikao cha kutoa mrejesho wa utekelezaji wa kazi za mradi DDA, ambapo lengo la kikao hicho ni kutoa mrejesho uchambuzi wa sheria ya ndoa ya mwaka 1971 na sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Lengo la mradi ni kutetea haki ya elimu kwa mtoto wa kike kwa kupinga ndoa na mimba za utotoni. Mkurugenzi wa Action for Community Care, Pendo Maiseli, amesema katika utekelezaji wa mradi wa ACC wataendelea kushauri sheria isimruhusu mtoto kuolewa chini ya miaka 18 ili kuendelea kupata haki yake ya msingi pamoja na sekondari na kuimudu mikiki ya ndoa.
Kwa namna moja au nyingine, akiolewa na miaka 15 anakuwa hajapata haki yake ya msingi ya elimu. Ili mtoto aweze kujitambua, angalau akiwa amefika form 4, tunaamini kwamba atakuwa ameshafahamu vitu vingi. Na tunafahamu kwa sera yetu ya elimu, mtoto akianza darasa la kwanza na miaka 7, manake atamaliza darasa la 7 akiwa na miaka 14. Wanaowahi sana wanakuwa na miaka 13. Kwa hiyo akisema aende sekondari miaka 14, ukiongeza na mingine minne ya sekondari, anakuwa na miaka 18. Kwa sisi tunafikiri na tunashauri kwamba basi sheria isimruhusu mtoto kuolewa kabla ya miaka 18. Ukisema aolewe kuanzia miaka 18 na kuendelea, maana yake atakuwa amepata hata fursa ya elimu ile ya msingi na ile miaka minne ya sekondari. Anapofika miaka 18 tayari anakuwa amepata ile haki ya elimu ya msingi pamoja na sekondari, na tayari anakuwa ameelewa vitu vingi na anaweza akahimili sasa mikiki ya ndoa.
Gladys Siwango, mwakilishi wa jeshi la polisi katika kitengo cha dawati la jinsia na watoto, katika kikao hicho jana alizungumza na waandishi wa habari na kusema watachukua sheria kali kwa yeyote atakayekeuka sheria zilizopangwa katika dawati la jinsia na watoto.
Tunapata tunawapa labda kutoa elimu au ikiwezekana kama ikipelekea ikiwa ni kesi ya kijinai, sheria
Mnachukua hatua gani inapotokea tukio kama hilo, mtoto labda kalawitiwa, kesi imekuja?
Kitu cha kwanza tukija kupewa taarifa kama amekuja mama na mtoto kafanyia kitendo hicho, kitu cha kwanza tunawapa P3, kwa sababu wewe ukuja mzazi kuja kunipa taarifa kwamba mtoto kalawitiwa, sitakuamini moja kwa moja, lazima tutatoa ile karatasi yetu ya P3 ambayo iko chini ya Jeshi la Polisi Tanzania, tunampatia, tunaenda naye moja kwa moja, nikiwepo mimi afisa wa dawati, mzazi na mtoto, moja kwa moja hospitali kwa ajili ya kupata ule uthibitisho kweli kile kitendo kalawitiwa. Baada ya hapo sasa tukipata uthibitisho wa daktari, ndio sheria inaendelea katika jeshi la polisi kwamba tunafungua kesi, utaratibu mwingine uendelee.